Al Kheri Online TV.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mbona sauti hazitoki jamani? Vijana chai kitu gani? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Walimu tunaweza hatuwezi? Sijasikia. Walimu tunaweza hatuwezi? Sijasikia. Walimu tunaweza hatuwezi? Mashaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad, watukufu wa Kiislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha na akatuwezesha kufika hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusiana na somo la EDK. Awali nichukue fursa hii kukupongezeni sana kwa uamuzi wenu wa busara. Popote katika elimu hakuna anayejua zaidi. Kawaida ya msomaji au mtafutaji elimu siku zote hujihisi amepungua sehemu na kutaka kuongeza kitu. Ikifika wakati ukajihisi kwamba wewe ni top, unajua kuliko mtu yoyote yule, hakika umeipinga Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa fawqa dhi ilmin alim, hakika juu ya kila mjuzi yuko mjuzi juu yake. Kusudio ni kwamba mwanadamu ujenge taratibu na utamaduni wa kuendelea kujifunza mpaka unapoingia kaburini, kama walivyosema wanachuoni kwamba elimu kwa mwanadamu au kwa Muislamu ni tokea unapozaliwa mpaka unaingia kaburini. Isifike wakati ukajihisi kwamba unajua. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo, haina maana kwamba hatujui, hapana. Kama ambavyo tunaamini katika ualimu ni kwamba mwanafunzi sio tabula rasa, tabula rasa wanaita kwamba si kana kwamba mwanafunzi hana chochote kichwani, hapana. Mwanafunzi anacho kitu. Sema sasa, jukumu kubwa la mwalimu ni kunyoosha njia kwamba yale aliyokuwa nayo kichwani mwanafunzi ukijumlisha na ya kwako, kwamba sasa mwanafunzi anakaa katika njia sawasawa. Na ndiyo kwa ajili ya hilo pia tumekutana hapa kwa ajili ya kukumbushana na kuelekezana sehemu mbalimbali ambazo kidogo yawezekana tumezisahau kutokana na maumbile yetu ya kibinadamu. Baada ya kusema hayo machache, ni kuombeni pamoja nami tutoe usikivu wa hali ya juu, lakini baada ya kusikia kama alivyotangulia kusema msemaji mwanzoni kabisa kwamba ili haya tunayofundishwa yawe na maana, basi tuyatie katika matendo, tusiwe kama mfano mbaya ambao Mwenyezi Mungu ameutoa juu ya punda ambaye anabeba mizigo mingi, lakini mizigo ile haina manufaa naye. Baada ya kusema hayo, naomba
Waende kakae huko wote. Naanza sema.
nimkaribishe kiongozi wa paneli aweze kuanza mada. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Awali ya yote napenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa hususan kwa walimu wa EDK. Mimi ni mgeni hapa Ilala na nataraji sana ushirikiano kutoka kwenu. Mimi naitwa Mwalimu Omari Rajabu Dede, ni mratibu wa Islamic Panel Ilala, lakini nimeanzia majukumu haya ya uratibu mkoa wa Tabora. Nimefanya Tabora, kisha nikahamishiwa Arusha. Arusha nimefanya kwa muda wa miaka 5, kisha nikahamishiwa Dar es Salaam. Namshukuru Allah. Lakini nimefarijika kuona kuwa kuna Waislamu wanaacha majambo yao kisha wanaenda kushughulika na EDK. Na nimefarijika zaidi kuona wakina mama wengi mnafundisha shule za msingi. Kwa kweli nimejisikia faraja. Lakini pia niwaombe radhi kwa kuchelewa kuwafahamu, ingawa tunajitahidi kufanya jitihada mnifahamu ili mnitume katika changamoto zinazowakuta huko. Bahati nzuri mimi napenda kusemaga mimi ni mithili ya fimbo ya Musa kwenu. Nimechaguliwa kwenye hili jukumu kwa ajili ya kuwahudumia Waislamu. Kwa niwaombe mama zangu na baba zangu muwe huru kuwasiliana nami muda wowote. Mimi familia zangu nimewaambia, ninapokuwa kwenye majukumu haya ya kiharakati, hususan walimu wangu wa EDK, muda wowote wanaweza wakanipigia simu. Lakini ikitokea umepiga sijapokea, usijisikie vibaya, kwa sababu kuna nyakati nakuwa niko nashughulishwa kidogo, ila nikipata fursa nitakurudia. Napenda changamoto na napenda kukosolewa kuliko kusifiwa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo niwafahamishe mapema. Mimi sipendi kusifiwa kwa sababu naogopa sifa zinaweza zikaniangamiza, lakini nikikosolewa napenda kwa sababu zinaniimarisha. Kama nilivyotangulia kusema, ni mratibu wa Islamic Panel mkoa wa Ilala, na mada yetu hapa tutaangalia maendeleo ya EDK Ilala pamoja na umuhimu wa hili zoezi tunalolifanya mashuleni, bila kusahau ama kudharau jitihada za wale wenzangu waliopita pamoja na nyinyi. Niwapongeze sana walimu. Kuna uwezekano hayo mnayokwenda kuyafanya shule mkayaona ni ya kawaida, lakini siyo ya kawaida kama mnavyofikiria. Ukiangalia takwimu za kuanzia mwaka 2018 mpaka 2023, somo letu la EDK linaenda vizuri, ingawa ukija kwenye propaganda tunaambiwa sisi tunafelisha zaidi, kitu ambacho sio kweli. Bahati nzuri mwaka huu tulikuwa tuna mratibu wa somo la NECTA Baraza, tukawa tunajaribu kuzungumza naye na yeye anatupa mrejesho na uhalisia wa mambo. Miongoni mwa masomo ambayo yanafanya vizuri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa miaka mitatu mfululizo, somo letu pia la EDK lipo. Kwanza linafanya vizuri kwa maana ya watahiniwa wanaongezeka, shule zinaongezeka na ufaulu pia nao unaongezeka. Yaani ukianza 2020, 2021 mpaka hii leo 2023, kwa maana tunatumia matokeo 2022, mwenendo wetu unaridhisha. Kwa hiyo hizi pongezi ni wape pia walimu, hongereni sana kwa hicho mnachokifanya, si jambo dogo, kinatambulika. Tulianza na wanafunzi wachache sana kwa upande wa sekondari, lakini hivi ninavyowaambia sasa hivi wanafika wanafunzi takriban 12,000 ambao wanafanya somo hili la EDK. Lakini jambo lingine la kusisitiza zaidi, ndugu zangu, kwa msichokijua, katika Tanzania wanafunzi hao wote wanaofanya somo la EDK zaidi ya nusu au nusu wanatoka Ilala. Sijui tunaelewana? Yaani nusu ya wanafunzi wanaofanya EDK Tanzania wanatoka katika eneo letu sisi la kimajukumu. Ndio maana nikisema namba ya Ilala tunaweza tukaogopa kidogo. Tuna takriban mwaka jana waliofanya mtihani wanafunzi 5820 katika wanafunzi 11,000 na kiasi. Kwa wanafunzi hao wa nusu wote mnashughulika nao nyinyi. Yaani siku ikitokea mkisema kuanzia leo sisi hatuendi shule, hatutaki, mjue mmeangusha jahazi la vijana wa Kiislamu katika namna kubwa mno. Kwa niwaombe tusichoke na tusikate tamaa. Jitihada zenu tunazitambua na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu muendelee nazo. Kuwa na nusu ya nchi ipo Ilala sio jambo dogo. Allahu Akbar. Lakini niseme matokeo ya mwaka jana ya kidato cha 4 kwa mkoa wetu wa Ilala hayakuwa mabaya sana, lakini hayakuwa mazuri sana ukilinganisha na mwaka juzi. Kwa mwaka jana amefanya vizuri zaidi, ingawa namba zake mnaweza mkaogopa nyinyi. Mwaka jana kwa Ilala kwa kidato cha 4 tulikuwa tuna A6, yani waliopata daraja A walikuwa 6, B 52, C 595, D 1623. Taratibu: A 6, B 52, C 595, D 1623. Na daraja F walikuwa 574. Daraja F 3574. Tukiangalia hizi takwimu kuna picha tunaipata, ila ukiangalia takwimu za mwaka juzi hizi zina nafuu. Ndio maana nikatangulia kutoa pongezi kutoka mwaka juzi na mwaka jana. Kwa lugha ya kigeni tunasema kuna some improvement ya matokeo, ingawa ukiangalia hivi anaweza akakutisha. Hizi 3574 ni nyingi, kwa maana nusu ya wanafunzi pia tunawasajili wanafeli. Kwa sababu hiyo ndiyo maana kikapatikana hiki kikao, na niwaombe walimu wangu, hiki ni kikao cha mwanzo, tutakuwa tuna vikao vingi ama tuna semina nyingi. Leo tutasema kwa kiasi kidogo, ili tuone namna gani tutakutana safari nyingine, tuzungumze kwa mapana na tuone namna gani tutaziondoa hizi 3574 walau zibaki hata 1000. Inshallah naamini tutafika huko, na ndio maana mimi nipo hapa. Kwa upande wa shule za msingi, alhamdulillah, mwendo wetu kwa shule za msingi unaridhisha. Kwa mfano, mwaka huu tuna wanafunzi Ilala 16,200, wanafunzi 16,200 waliosajiliwa darasa la saba ambao wanatarajiwa kufanya mtihani, na inaonyesha katika hao wanafunzi 16,000 huwa robo tatu ama zaidi ya robo tatu wanafaulu, na ndio maana namba ya kidato cha nne pia nayo inaongezeka. Sasa hizi ni takwimu ambazo nimeona ni muhimu mkazifahamu ili muone kwa kile mnachokifanya sio kitu kidogo, na tuone namna gani sasa tutashirikiana tupunguze hizi alama F tuzisogeze walau kwenye D na C. Na niwaambie ndugu zangu, miongoni mwa propaganda wanasema somo hili halihusishwi kwenye matokeo. Sio kweli. EDK ni somo ambalo lipo katika masomo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi yetu ina jumla ya masomo 29 yanayotahiniwa katika mtihani wa kidato cha nne. Sasa sijajua kama kutakuwa kuna mengine yameongezeka, lakini mpaka mwaka jana, mwaka juzi ilikuwa ni 29. Katika masomo 29 mwanafunzi anatakiwa afanye masomo 7 ili matokeo yake yatoke. Akifanya masomo chini ya 7 hatopata matokeo ya kidato cha nne. Na mwanafunzi haruhusiwi kufanya masomo zaidi ya 10. Mwisho wa kufanya masomo ni 10. Sasa kuna masomo 7 ambayo kila mwanafunzi lazima ayafanye, alafu kuna masomo matatu ambayo mwanafunzi atafanya yeye mwenyewe kuchagua achukue somo gani. Katika haya masomo matatu kuna masomo matatu mengine ya lazima ambayo lipo, masomo mawili ambayo ni ya lazima, lipo physics, chemistry, bookkeeping na commerce. Kwa mtu atakayechukua mchepuo wa biashara, automatically bookkeeping na commerce kwake itakuwa ni lazima, atabakiwa na nafasi ya somo hilo moja. Kwa mtu atakayechukua somo la science atachukua chemistry na physics, atabakiwa na nafasi ya somo hilo moja. Yale masomo mengine yote yanayobaki na EDK ikiwemo yanakuwa ni masomo ya option. Mwanafunzi anachagua nisome ama nisisome. Lakini faida ya option, akichukua akifanya katika kumtengenezea pass mark yake, tutaangalia masomo aliyofanya vizuri zaidi, ndio tutaanza nayo. Sasa hapo kuna literature, kuna Islamic knowledge, kuna EDK, kuna Bible knowledge, kuna nutrition, kuna music, agriculture na masomo mengine mengi tu. Itategemeana na mtoto atataka kuchukua somo gani. Akichukua yale masomo, wakati wa kumtengenezea division, tuna mfumo unaotumika kwa baraza, wanaangalia masomo mwanafunzi aliyofaulu sana. Tunaelewana? Yaani masomo aliyefanya vizuri sana ndiyo yanaanza kuingizwa katika kumtengenezea division.
Sasa vijana wetu wakipata hili somo, ufaulu wa kuanzia A, B, C, D unawasogeza. Mimi mara nyingi napendaga kujitolea mfano mimi mwenyewe. Mimi nilisoma arts, tena nilisoma arts pure kwa maana masomo 7. Nikawa nina nafasi ya option masomo mangapi? Matatu. Na bahati nzuri mimi nimesoma Ilala. Nimesoma gerezani shule ya msingi, nikasoma gerezani sekondari. Kuna walimu hapo wanafundisha gerezani. Mimi ni mtoto wa mjini. Yaani Kariakoo hii nimesoma miaka 11. Kwenye masomo yangu mimi, haya masomo ya option EDK, na nilichukua somo lingine linaitwa literature. Ukiyatoa matokeo yangu yanaenda division 3. Lakini ukiyaingiza EDK na literature, matokeo yangu yanaenda division 2. Sijui tunaelewana? Kwa miongoni mwa fursa mwa haya masomo ni yanahesabika. Kisichokuwepo ndicho hakihesabiki. Baraza la mitihani hawezi wakaleta mtihani alafu usihesabike. Kuna baadhi ya watu wanasema hili somo halihesabiki. Sio kweli. Hili somo linahesabika na ni somo rasmi, linatambulika. Ukienda kwa baraza, hatusemi EDK, tunatumia msimbo. Msimbo wa somo letu ni 015. Kwa hiyo mwanafunzi ataangaliwa somo namba 015 amefanya, ndio amefanya, hiyo ni EDK. Sawa? Kwenye ile ratiba ya NECTA huwa yanakuwepo hapo. Sasa mada yangu kwa ufupi sana nitazungumzia umuhimu wa EDK pamoja na taarifa ya maendeleo ya EDK. Nimeanza na taarifa kisha nije kwenye umuhimu, ambapo hapa kwenye umuhimu tutaona tukisema Islamic Education Panel ni nani, anatakiwa kufanya nini, ashirikiane na wakina nani. Muda mwingine kuna uzio baadhi tunaweza tukautengeneza mkahisi yule ni wale wa kule, sio wa kwetu sisi. Mimi nipo tofauti kidogo. Mimi nafanya kazi na kila Muislamu ambaye ana malengo na maudhui chanya ya kupeleka somo la EDK mbele kwa mkoa wa Ilala kwa mujibu wa taratibu na miongozo iliyopo, kuanzia jumuiya, taasisi ama mmoja mmoja, bila kuathiri majukumu ya hao watu na bila kuathiri maendeleo ya somo letu hili la EDK. Sawa ndugu zangu. Sasa katika mada hii tutaangalia kufahamu dhana ya Islamic Education Panel. Tukisema Islamic Education Panel ni kitu gani? Lakini pia tutaangalia umuhimu kwa uchache kidogo wa hili somo letu la EDK. Ndugu zangu, Islamic Education Panel sio taasisi. Islamic Education Panel ni jopo la wataalamu wa Kiislamu. Yaani Islamic Panel linahusisha wataalamu wa Kiislamu ambao wanafanya kazi ya kuratibu ufundishwaji wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu mashuleni. Kwa kuwa serikali yetu haina dini, hivyo jukumu la wenye dini likaachwa kwa wenye dini zao. Jamani, nchi yetu haina dini, si ndivyo? Serikali haina dini. Asiyekuwa na dini ukimpa afanye jukumu la wenye dini ataharibu, na atakapoharibu mtapata sababu ya kumlaumu na kumsema. Kwa sababu hiyo, Jamhuri ya Muungano wa Kiislamu, amini, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imebidi iache jukumu la dini kwa wenye dini zao. Sasa sisi Waislamu, ili kuepusha mkanganyiko, ikabidi kutengenezwe jopo la wataalamu, wataalamu ambao watashughulika na kusimamia na kuratibu ufundishwaji na upimwaji wa elimu ya dini ya Kiislamu katika mfumo wa elimu nchini. Yaani kuanzia awali, msingi, sekondari, o advance, vyuo vya kati mpaka vyuo vikuu. Kazi hiyo inasimamiwa na Islamic Education Panel. Mwaka 1975 BAKWATA iliandika barua Wizara ya Elimu kuomba somo hili litahiniwe kitaifa katika mtihani wa kidato cha 4. Natoa historia tuelewe hii panel imetoka wapi. Muda mwingine bila kufahamu historia unaweza ukajikuta unajitengenezea ugumu wa mambo wewe mwenyewe. Na hata tukirejelea kwenye Qur'ani wanasema mashehe, Asilimia 75 ya Qurani inazungumza historia ya baadhi ya matukio na watu ambao walipata kuishi huko nyuma ili sisi tuweze kujifunza kutoka kwao. Sawa ndugu zangu, mwaka 75 BAKWATA waliomba kibali cha ili somo la EDK lifanyiwe mtihani. Mwaka 77 ndipo mtihani ulipoanza kufanyika rasmi wa somo hili la EDK. Mwaka 1996 iligundulika kuwa pamoja na mtihani wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa maana ya O-level kufanyika na Islamic Knowledge kwa Advance kufanywa na wanafunzi wa Kiislamu Tanzania, palikuwepo na mihutasari mitatu ndani ya nchi moja. Bahati nzuri nyinyi ni walimu. Tukisema mihutasari tuna maana ya syllabus. Kulikuwepo kuna syllabus tatu zilizoandaliwa na watu tofauti tofauti, lakini malengo ni hayo mamoja. Kulikuwapo na muhtasari wa BAKWATA, kulikuwapo na muhtasari wa IPC, Islamic Propagation Center, na kulikuwapo na muhtasari wa Wizara ya Elimu Zanzibar. BAKWATA ana muhtasari wake, IPC ana muhtasari wake, Wizara ya Elimu pia naye ana muhtasari wake. Wote wanaandaa muhtasari tofauti, lakini wanamtahini mtoto huyu mmoja. Hapo nini kinatokea ndugu zangu? Na kumpasua kichwa ama vurugu. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa baada ya kugundulika hili, wadau wote watatu IPC, BAKWATA na Wizara ya Elimu Zanzibar ikabidi waitane pamoja kukaa chini na kuandaa kitu ambacho kitawaunganisha wote kwa pamoja. Sawa ndugu zangu? Kwa wewe unaenda kwa wanafunzi na yule anaenda kwa wanafunzi na yule kule Zanzibar pia naye anaenda kwa wanafunzi. Huyu mwanafunzi tunamchanganya. Muhtasari huu unamtaka mtoto asome mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Muhtasari huu unamtaka kwa wakati huo mtoto asome udhu ama faradhi za udhu. Mwisho wa siku sasa watoto wakawa wanatoka hawajui washike lipi. Ikabidi hawa mabwana watatu wakae pamoja. Walivyokaa pamoja ndipo kukaundwa Islamic Education Panel. Kwa mimi nikisimama hapa, ndani yangu mimi kuna BAKWATA, ndani yangu mimi kuna Wizara ya Elimu Zanzibar, ndani yangu mimi kuna IPC. Na ndio maana ukiangalia ule msonge wa Islamic Education Panel kule juu, mlezi wa panel ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Yeye ndio mlezi wa Islamic Education Panel. Na baadhi ya viongozi wa BAKWATA Taifa ndio baadhi ya wajumbe wa Islamic Education Panel Tanzania. Lakini sasa hivi kuna mchakato unafanyika kuongeza wajumbe katika Islamic Education Panel, wasiwe tu hao hao watatu, kwa sababu sasa hivi zipo taasisi ama jumuiya ambazo ziko vizuri sasa katika kushughulika na wanafunzi, na kila anayeshughulika na wanafunzi anakaribishwa ili naye atambulike rasmi. Ndio sasa hivi pia wapo pale tulipokutana siku ile Yemen, wale nao ni wadau wa paneli, wapo IDF ni wadau wa paneli na wajumbe wengine wengi. Kwa hiyo mratibu anaposimama anasimama kwa niaba ya hawa wote, ikiwa ni kitu hichi kimoja, ili kuondoa hizi tofauti zao. Ndio maana mwanzo nikasema mimi nipo hapa ninashughulika na Waislamu wote, aidha mmoja mmoja ama jumuiya. Tunaelewana ndugu zangu? Hiyo naomba ieleweke. Tarehe 13 Mei mwaka 2007 Waislamu walikutana Kichangani na kuzindua rasmi Islamic Education Panel IEP, uamuzi ambao ulikuwa muhimu ili kuziba mianya ya maadui kuingilia ufundishaji wa somo hili kupitia Wizara ya Elimu kama ilivyojitokeza katika suala ya Edumashumta. Ndugu zangu, kuna kipindi ilitokea, kuna mwongozo ulikuja wa kuchanganya dini. Wazee wangu wa zamani za kale wanafahamu hii habari na waliandamana sana mabarabarani. Ilikuja mpango Uislamu na Ukristo ufundishwe pamoja. Tutachukua Uislamu kidogo na Ukristo kidogo, alafu tutengeneze utaratibu tusome pamoja. Sisi Waislamu, ukija katika Qurani kuna sura kabisa Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakum dinukum waliya dini, kwa nyinyi mna dini zenu na sisi tuna dini yetu.
Kwa lugha nyingine tunasema Uislamu umejitosheleza, hauhitaji msaada wa mfumo mwingine kuja kuusaidia katika kupeleka mafundisho yake. Ule Uislamu uliokuwa nao Muhammad kipindi kile karne ya 6 ama ya 7 ndio huo tuliokuwa nao sisi mpaka leo. Kwa kuwa kule ulijitosheleza, mpaka na sasa Uislamu wetu sisi unajitosheleza. Sawa ndugu zangu? Kwa Waislamu hatuhitaji kushirikiana na mtu. Na ndugu zangu, kwenye swala la elimu ama swala la malezi, ukishirikiana na mtu ambaye malengo yenu yamepishana, hicho kinacholelewa ama huyu anayefundishwa atatoka akiwa amepinda. Hebu niwaulize nyinyi, kwa mfano sasa ndio ile ingepita wakati wa kula tu, tuanzie hapo kwenye kula, maana kula kila mtu anapenda. Tungeanzaje? Bismillah, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho, ndio tunakula. Yaani si ndio ingekuwa double standard? Si mtoto kasoma vyote, au hii ataanzia hii nyingine atamalizia? Kama sasa hivi kuna baadhi ya maeneo watu wakisimama wanasema zote mbili, anaanza salamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo na nyinginezo hizo salamu. Sasa ile ni kutaka kuweka double standard. Wakati unalazimisha hii double standard, unakuja kujikuta unatoka kwenye mfumo huu wa Uislamu. Sasa Waislamu kupitia Islamic Panel ikabidi tubakie na msimamo wetu, lakum dinukum waliya dini. Hapo ndipo ikaundwa mihtasari na ikaundwa vikaandaliwa vitabu na mifano mingine yote ili kuweza kupeleka somo hili la EDK mbele. Sasa hebu tuseme kwa uchache miongoni mwa majukumu ya Islamic Education Panel. Ni muhimu mkayafahamu ili inapotokea jambo lolote huko iwe ni vyepesi kushirikiana. Wanasema knowing the problem is a half of a solution. Kujua tatizo ni nusu ya kulitatua. Mkiijua panel na majukumu yake inakuwa ni rahisi pia kwenda. Naona hiki nilichokuwa nakirejelea hapa kina rodi kidogo. Sasa Islamic Panel, ili mtu awe sehemu ya paneli, kuna vigezo vipo. Sio kila mtu anaweza kuwa mratibu. Kuna vigezo vya kitaaluma na kuna vigezo vya kiuwezo. Na kuanzia kule ngazi ya taifa kuna level za PhD, kuna doctor, degree holder, diploma mpaka kushuka chini. Kuna nafasi kama mtu hajazipata ama mafunzo hajapata, sio rahisi kupewa nafasi katika Islamic Education Panel. Na kwa nini imekuwa hivyo? Imekuwa hivyo ili kuwa na watu sahihi watakaoweza kutuwakilisha kwenye mfumo huu wa kielimu kuendana na hali ya kijamii ya wakati husika. Moja miongoni mwa majukumu ya Islamic Panel ni kuandaa, kupitia na kurekebisha mihtasari ya EDK na lugha ya Kiarabu katika ngazi zote za elimu. Kuandaa na kupitia ama kuandaa na kurekebisha mihtasari ya somo la elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na lugha ya Kiarabu. Bahati nzuri, mwaka huu tunaanza rasmi kutahini mtihani wa taifa kwa darasa la 7 kwa upande wa lugha ya Kiarabu, na tunaanza kwa shule za Islamic. Kuna baadhi ya shule mwaka huu zitaanza na mwakani inshallah tunaamini zitaongezeka. Kwa hiyo kuna mashule yataanza na huu mtihani wetu wa Arabic. Kwa kazi ya panel ya kwanza ni kuandaa na kupitia na kurekebisha hii mihtasari. Kama kuna mada ama kuna vitu kwa vijakaa sawa, kwa mujibu wa maarifa tuliyokuwa nayo mnaona hayako sawa, mnapaswa tuwasiliane ili tuwasilishe kule wakati wa uboreshaji, tuboreshe. Ndio maana kuna baadhi ya vidato kuna mada huzikuti kabisa. Hivi shule ya msingi walimu hapa wengi mmeniambia kuna walimu wanafundisha Yange Yange, Msongola na maeneo mengine. Kuna mada ya ndoa huko shule ya msingi? Eh? Kwa nini? Wale watakiwa kuolewa au kuoa? Sio kwa bahati mbaya. Tunaelewana? Yaani sio kwa bahati mbaya. Sasa kuna muda inafika tunalazimika kufanya maboresho. Jamani, maboresho tunayofanya sisi hatuondoi Qur'ani kusema eti Qur'ani iboreshwe. Tunaingiza ama tunapunguza vitu kwa mujibu wa wakati na mazingira.
Tunaelewana ndugu zangu? Itafika pale tuseme sasa imada hebu tuirudishe huku, hii nyingine tuipeleke huku kwa mujibu wa wakati. Lakini jukumu la pili, kuandaa vitabu vya kiada vinavyolandana na miutasari hiyo. Kuandaa vitabu vya kiada. Kitabu cha kiada ni kile kitabu ambacho kinatumika katika somo husika. Kazi hii inafanywa na paneli. Sawa eh? Vile vitabu tunavyotumia kufundishia. Lakini pia tatu, kutoa ushauri wa masomo ya dini ya Kiislamu. Kutoa ushauri. Tunawashauri serikali, tunawashauri Waislamu mmoja mmoja, tunawashauri walimu, lakini tunawashauri na wengineo ambao watahitaji ushauri kwa wakati huo. Na muda mwingine ushauri kama hivi tulivyojaribu kuwekana sawa, kuna propaganda zinaweza zikawepo sio sahihi. Kwa tunaweka ule mlango wa mashauriano ili kuyaweka mambo katika ule utaratibu wake unaotakiwa. Lakini jukumu lingine, kushirikiana na Wizara ya Elimu na asasi, idara zake na Baraza la Mitihani la Tanzania. Paneli inashirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na asasi ama na idara zake, Baraza hili la Mitihani Tanzania. Kama mnakumbuka, kuna kipindi Waislamu matokeo yetu yalikuwa mabovu kidogo. Tena sio mabovu kidogo, mabovu kweli kweli, mwaka 2012. Na sio tu matokeo ya EDK, matokeo ya nchi nzima yalitoka mara hizi mara mbili. Lakini kwa upande wa Waislamu huku hali ndio ikawa mbaya zaidi. Sasa kutoka pale tukaanza kushauriana na serikali. Tumeshauriana nao, Allah amejalia mwaka juzi yale mashauriano yamepita. Sasa kuna mambo mkifanya huwa kunakuwa kuna mabadiliko chanya na hasi. Sisi tumepata mabadiliko chanya, lakini yanatuumiza kwa sababu ya umazoea. Hii nitakuja kuizungumza kwenye mada ya pili inshallah. Mwaka juzi syllabus ilibadilika, lakini mwaka jana waliofanya mtihani huu wa EDK mambo yalibadilika kutokana na mfumo ambao ulitakiwa ubadilike kwa wakati huo. Tulilazimisha tupate mratibu atakayesimamia somo hili la EDK, amepatikana pale baraza. Ukienda pale baraza utafanya kwa mujibu wa utaratibu jinsi ulivyo. Ule utaratibu ulivyoingizwa, ikalazimika somo letu lipatiwe mabadiliko. Zamani za kale tulikuwa tuna pepa mbili kwa upande wa O level, kulikuwa kuna pepa 1 na pepa 2 ambazo ziligawanywa kwa utaratibu mzuri tu, lakini sasa hivi tuna mtihani huo mmoja. Sasa kutoka kwenye mtihani miwili kuja kwenye mtihani mmoja, kuna hatua hapa zimepigwa, bado Waislamu tumebaki kule. Pepa 1 ilikuwa inauliza content kwa maana ya maarifa, si ndivyo? Uislamu una nguzo, mtu anaweka 6, amini 5. Nguzo za imani ziko hivi, yani ni anaoanisha kweli si kweli na mfano wa hayo. Sasa ule utaratibu umeondolewa, umekuja utaratibu wa mtihani mmoja ambao tumetoka kule kwenye content based tumekwenda kwenye competence based, ambao ndio mfumo wa Uislamu. Lakini ajabu, Waislamu wenyewe tumebaki kule kwenye content based, ndio hizi F mnazoziona kuanzia kwa walimu. Jamani, mimi napendaga kusema nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, si ndivyo? Ili tuwekane sawa. Walimu wetu bado tupo kule kwenye content, kwenye maarifa, lakini mfumo uliopo sasa hivi umehamia kwenye umahiri. Allah akijalia, kwenye mada ya pili nitagusia kwa uchache, lakini nitawaomba viongozi wangu tuandae semina nyingine ambayo tutakuja kushughulika na huo umahiri kwa mapana na marefu. Na niwaambie tu, umahiri sio kwenu nyinyi, mpaka haya masomo mengine bado walimu wameshindwa kuendekea kwenye umahiri wa haraka. Sasa sisi naamini tutajitahidi kadiri ya hali ili tuweze kufika huko.
Unaangalia Al Kheri Online TV.